Na kwa taarifa zilizotufikia katika chumba chetu cha habari wakati huu zinasema kwamba mwanasiasa mkongwe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu atoroka nchini Tanzania kwa kupitia njia za panya. Mimi ni Simon Mzwanda na kituo chako pendwa ni TanAfrica TV. Kaa tayari kupata habari za uhakika na habari za kuaminika. Naam, ndugu zangu wa Tanzania, mtakumbuka siku chache zilizopita Tundu Antipas Lissu alipokuwa akitekeleza majukumu yake ya kichama katika eneo lile la Loliondo kufanya mikutano ya wazi, hatimaye alikamatwa na jeshi la polisi na hatimaye kuachiliwa kwa dhamana, dhamana iliyokuwa na sharti la kumtaka Tundu Lissu aweze kuripoti katika kituo cha polisi mara baada ya kupewa dhamana hiyo. Lakini taarifa za ndani kutoka chama hicho kinazungumza kwamba, yani kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, zimetutanabaisha wazi ya kwamba Tundu Antipas Lissu hivi sasa tunavyozungumza hayuko katika taifa la Tanzania na aliondoka kupitia katika boda ya mpaka wa Tanzania na Kenya katika eneo la Sirari, ambapo moja kwa moja aliingia Kenya na baadaye hapo kutimkia katika taifa la Ubelgiji. Na mtoa taarifa wetu alituweka wazi ya kwamba mambo makubwa aliyokwenda kuyafanya katika taifa la Ubelgiji ni pamoja na kuandaa mkutano na nchi wanachama jumuiya za Umoja wa Ulaya katika kuhakikisha wanakwenda kuzungumzia sasa haya mambo ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Na kama mtakumbuka suala hili la wanasiasa hawa kutoroka katika taifa la Tanzania, hii sio mara ya kwanza. Linakuwa linajirudia katika serikali ya awamu ya sita, wakati tayari lilikuwa limeshakwisha kutokea katika serikali ya awamu ya tano na serikali hizo zilizopita. Lakini wimbi hili kwa hivi karibuni tumelishuhudia sana katika serikali ya awamu ya tano mara baada ya wanasiasa kama Godbless Lema na Mbowe mwenyewe kutorokea katika taifa la Falme za Kiarabu kule Emirate, lakini alikadhalika Godbless Lema yeye alikimbilia katika taifa la Canada, na mara tu aliporejea tulimsikia ndugu Zitto Zuberi Kabwe akimwaga mchele ama mtama kwenye kuku wengi mara baada ya kutamka wazi kwamba yeye alikataa, Zitto Zuberi Kabwe alikataa ofa ya mabalozi ya kutoroka katika taifa la Tanzania, hatimaye na kuelekea katika mataifa ya nje kwenda kuomba ukimbizi, kana kwamba katika taifa la Tanzania kulikuwa kuna machafuko, jambo ambalo hata sisi TanAfrica kwa kweli lilitushtua sana na kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuangazia mabalozi hawa na kazi ambazo wanazozifanya ndani ya ardhi ya taifa la Tanzania. Manake inaonekana wamekuwa si watu wema, ni watu ambao wamekuwa wakiingilia mambo ya ndani ya taifa, jambo ambalo ni nje na utaratibu wa sheria za kibalozi za kimataifa. Lakini huenda ni wakati mwingine sasa wa raia wa Tanzania kuangalia vizuri aina ya wanasiasa ambao wanawaunga mkono. TanAfrica ni muumini wa ujenzi wa taifa la Tanzania na bara la Afrika. Hatujawahi kusikia wala kuona yeyote aliyeungwa mkono na nchi za Umoja wa Ulaya ama Marekani aliendelea kusalia kuwa salama. Wengi mara nyingi watu hawa wanatumika na nchi hizi ama mataifa haya kwa sababu ya kurekebisha faida zao na kupata watu wa kuendelea kupigania haki za mataifa yao ndani ya ardhi. Hao ndio huwa wanaitwa vibaraka. Na mwisho ni kutoka hapa tu TanAfrica TV, hatuna la ziada. Tuwatake wote kuendelea kutufuatilia kila itwapo leo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.